Ya, shalom shalom shalom, na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kuna vitu vya kujifunza ambavyo mara nyingi watu tunashindwa kuvitambua na kuvielewa. Kuna wakati unaweza ukapatwa na jambo au na shida, ukawaza ukawaza, kila ukiwaza wapi, kila ukiwazua wapi, kila ukiona unawaza unafeli, unafanya hiki hakiendeki, unafanya hiki hakiendeki, unafanya hiki, unakamata hichi hakikamatiki. Vitu vingine ni vya kumpa Mungu. Ndio maana sio kila ugonjwa unaotakiwa uende hospitali. Kuna magonjwa ambayo yanatakiwa watu waende makanisani wakaombewe. Sasa unampeleka kanisani mtu ambaye kapandwa na pepo, unampeleka hospitalini mtu ambaye kapandwa na pepo. Madaktari wanakwenda kumtibu pepo, wanaenda kumkemea pepo. Lazima apelekwe kanisani au msikitini asomewe Qur'ani. Kwa hiyo kila kitu kina wakati wake. Nataka niwaambie tu wana wa Mungu, unapoona majaribu yamekupiga, yamekuzidi, umepigwa, maisha uyaelewi, ujue kwamba wokovu unakaribia kwako. Sema amen. Unapoona kwamba umezidiwa, umezingirwa na shida na matatizo yamekupiga, yamekukabili, unafanya biashara zako haziendi, unatafuta pesa hazipatikani, ha? Unalima mashamba wapi kabisa, kila mtu ukimkopesha pesa kukurudishia ni vigumu kukupa pesa zako. Unafanya hiki na kila, unahangaika, unajituma katika maisha, ufanye hivi na hivi, lakini wapi? Ujue bado kuna kitu kimoja hujakifanya. Kama umeokoka, hebu nenda kwa wachungaji vizuri, watu wanaoitwa maprofet, wachungaji, manabii, wakuombee, wakuangalie una kitu gani kinachosumbua mwili wako. Maana kuna watu katika dunia hii wamefungwa, kila wanachokifanya kiendeki. Unapata pesa milioni, milioni 2, milioni 3, milioni 5, unashangaa mtaji uliokuwa nao, pesa uliokuwa nayo imekatika pasina wewe kujua zimekwenda wapi. Unaweza kuwa umepata una laki ndani, unashangaa baada ya siku 3 huna hata shilingi 10. Umefungwa wewe, kama sio miguu umefungwa mikono, huwezi kufanikisha. Unaweza ukashangaa huna shida na mtu, lakini katika familia watu hawakupendi, wanakuchukia. Wewe ni mtu ambaye siku zote watu wanakuhesabia vibaya katika familia, umechukiwa na watu, una mikosi wewe. Kuna kitu ambacho hujatambua katika maisha yako. Hebu jitahidi kujituma katika maombi, jitahidi kujituma katika uhusiano na Mungu, jitahidi kujitoa katika kumwomba Mungu. Ikiwa katika vitu nilivyovitaja hivi kuna kitu kimoja ambacho kinakusumbua katika maisha yako, andika hapo comment. Kwenye comment hapo andika maombi. Andika hapo kwenye comment maombi au maombezi, na uandike na namba yako. Nitakupigia kwa wakati wako, nitaomba na wewe, nitakuombea Mungu. Andika hapo leo na nafasi, andika kwenye comment yako hapo, andika maombezi. Nitakupigia simu, nitaomba na wewe, nitakuombea. Na hiyo roho ambayo iliyokushika ya kutokufanikiwa ya mafanikio itaondoka mara moja katika jina la Yesu. Nao wote waliokunenea vibaya kwa jina la Yesu mabaya yatawarudia wao. Nao wote ambao waliokutabiria vibaya kwa jina la Yesu tawashinda kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki wote. Naitwa Prophet Samson Mteki, niko hapa Dar es Salaam, niko hapa katika mkoa wa Pwani Kibaha. Amen. Nawakaribisha leo katika ibada ya leo. Tutakuwa na ibada katika siku ya leo, ibada ya maombezi hapa Mwendapole, kituo cha Mwendapole. Ukishuka tu kituo cha Mwendapole hapa, basi unauliza sheli ya Petro. Ukifika kwenye sheli ya Petro hapa kuna kanisa hapa limefunguliwa la rangi ya njano barabarani kabisa, nyumba kubwa mno, utaiona tu barabarani hapa. Karibu sana, hapo ndipo tulipo tunapoendesha huduma zetu za maombezi. Mungu awabariki wote. Shalom, shalom, shalom. Andika hapo chini kwenye comment, andika maombezi. Ikiwa kuna jambo linakutatiza, andika namba yako ya simu, nitakupigia mimi simu, sio kunipigia mimi, nitakupigia ili nikuombee. Maana Watanzania wengi wanapenda kupigiwa. Sasa mimi nitakupigia ili nikuombee, maana ninafanya kazi ya Mungu na Mungu amenisukuma kuifanya kazi hii. Ni kwa bure, sio kwa kulipwa. Mungu akubariki sana.